Bwana, hivi ushajiuliza ni msanii gani wa Afrobeat anayesikilizwa zaidi mwaka 2024? Kwenye orodha hii, hebu tuanze na nafasi ya 10 hadi nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza ni ushindani mkali kati ya wasanii Burna Boy, Asake na Wizkid. Twende kazi. Nafasi ya 10 ni Young John, mtayarishaji wa muziki mwenye kipaji ambaye sasa ni msanii wa kuimba. Nafasi ya 9 ni msanii Davido, 001 kama kawaida yake. Nafasi ya 8 ni msanii Shallipopi, kijana anayefanya mawimbi makubwa kwenye mziki wa Afrobeat sasa hivi. Nafasi ya 7 ni msanii OdomuduBlavck, rapa anayetikisa anga za muziki wa Nigeria sasa hivi. Nafasi ya 6 ni msanii Buju mwenye sauti ya kipekee kabisa kwenye Afrobeat. Nafasi ya 5 ni msanii Rema, mfalme wa hit song ya Calm Down. Nafasi ya 4 ni msanii Starboy mwenyewe aka Wizkid. Nafasi ya 3 ni msanii Burna Boy the African Giant mwenyewe. Nafasi ya pili ni msanii SeyiVibe, star anayepanda kwa kasi zaidi Nigeria. Alafu nafasi ya kwanza ni msanii Asake, hakika ndiye msanii wa Afrobeat anayesikilizwa zaidi mwaka 2024. Lakini je, msanii gani unahisi ataingia kwenye nafasi ya juu zaidi mwaka 2025 kwenye Afrobeat? Niachie kwenye comment section.